Niliambiwa nilipie milioni 20 wimbo na Zuchu, meneja alichangia. Ni maneno ya nguli wa mziki wa mduara hapa Tanzania anayejulikana kwa jina AT, ambapo anasema msanii AT amefunguka kuwa hawako sawa na msanii mwenzake kutokea visiwa vya Zanzibar Zuchu, na kuwa kuna muda aliomba afanye wimbo akaambiwa alipa milioni 20. AT anasema hayo yote yaliyochagizwa na mwanadada aliwahi kuwa meneja wa Zuchu kupeleka maneno ambayo pengine yalimchukiza Zuchu ambayo sio ya kweli. Pamoja na yote, AT anasema anamwomba msamaha Zuchu. Alishatumia meseji za kuomba msamaha na hata kupitia media anaomba msamaha kwa mara nyingine. Maneno haya ni maneno ambayo AT ameweza kufunguka kwa kudai kwamba yeye alishawahi kumuomba kolabo Zuchu, huku akiwa anadai kwamba kama endapo kolabo hiyo itakubalika basi itakuwa ni kolabo noma zaidi na itakuwa ni kali, kwa kuwa wawili hao ni watu kutengeneza chemistry ambayo itakuwa ni kubwa zaidi, kwa kuwa wote wanatoka sehemu moja, yani wote wanatoka visiwa vya Zanzibar. Hivyo Zuchu akamjibu kwamba kwa sasa ana kazi nyingine na hivyo meneja ndiye anayehusika, basi aweze kuwasiliana na meneja. Kwa mujibu wa AT, AT anadai kwamba baada ya kumwelekeza hivyo, Zuchu alienda kumwambia meneja yake kwamba ana kazi nyingine na kama anataka waweze kutoa kolabo na Zuchu basi alitakiwa atoe milioni 20, ambapo kwa mjibu wa AT anadai kwamba aliona kwamba kwa sababu ana kazi na yupo na uongozi wake basi aache nayo, lakini hadi sasa hana mpango wa kuweza kutoa ngoma hiyo. AT amesema hayo yote yalichagizwa na mwanadada huyu ambaye aliwahi kuwa meneja wa Zuchu kupeleka maneno ambaye pengine yalimchukiza Zuchu ambaye sio ya kweli. Ni maneno ya AT ambaye ameweza kufunguka kwa uchungu zaidi jinsi gani msanii mwenzake kutokea visiwa vya Zanzibar alivyomtaka alipie milioni 20 ili aweze kufanya naye kolabo. Endelea kufuatilia.